Japokuwa si mchezo ambao unachezwa kwenye nchi nyingi za Afrika, mieleka ni moja ya michezo inayopendwa sana barani, huku njia pekee ya kufuatilia mchezo huo uliojaa wababe ni kupitia television na mitandao ya kijamii. Lakini hiyo haizuii watu kuufahamu mchezo huu kiundani zaidi. Katika macho ya watazamaji, mchezo huu umekuwa ukizua maswali mengi sana kutokana na kile kinachoonekana. Maswali mengine yamekuwa yakijibika, lakini kwa yale yasiyojibika, ukweli ni kwamba waandaaji wa mchezo hii wamekuwa wakifanya siri nzito sana. Na kama ilivyo katika biashara nyingine zenye siri mbalimbali, mieleka inayoandaliwa na WWE imekuwa na siri pia ambazo wamekuwa wakijaribu kuzificha kwa miaka mingi sana, lakini sasa zinaanza kuwekwa wazi moja baada ya nyingine. Hivyo ni furaha yangu kukuandalia baadhi ya vitu ambavyo WWE walikuwa tayari kulipa gharama kubwa sana ili wewe mtazamaji usizifahamu. Jiunge na channel hii kwa kusubscribe kisha piga mweleka katika alama ya kengele pembeni yake. Mimi ni Amsadat, imeandaliwa na Justin Shedi. Sasa tulia nikupe roho kitu inapenda. Namba 1. Refa na ujumbe wa siri. Katika mchezo kama huu, refa ni muhimu sana, hasa pale mmoja wa wanamieleka wanaopambana akiwa amebanwa au kupigwa. Refa hutumika kuangalia na kuamua nani ameshinda, kama pambano linaendelea au bado, na hicho ndicho tunachokiona watazamaji. Lakini nyuma pazia katika mchezo huu wa mieleka hasa WWE, refa ana kazi kubwa siri kuliko ile tunayoiona. Kwanza, refa wa michezo hii wamekuwa wakisimama pale kuhakikisha pambano linaenda kama walivyofanya mazoezi, kwani kila kitu katika mchezo huu hupangwa mapema kama vile wanamuziki wanavyofanya kabla ya onyesho. Hivyo anapoona pambano haliendi kawaida, hutoa ishara na maelekezo mbalimbali kwa wanamichezo. Lakini kubwa zaidi ambalo watu hawakujua kuhusu refa wa michezo huu ni kazi yake ya kupokea taarifa kutoka kwa wanamieleka kama wameumia kweli na wanashindwa kuendelea na pambano au wanaendelea. Na kitu hiki hufanywa kwa mawasiliano ya vitendo, hasa pale ambapo wanamieleka wanakuwa wamerukiana na kuanguka. Basi refa huwasogelea haraka na kwa kificho huweka kidole katika kiganja cha mwanamieleka alionekana kuumia ili kujua kama waendelee au wasiendelee. Mwanamieleka akiminya kidole cha refa, pambano linaendelea, lakini asipofanya hivyo, refa hufanya njia yoyote kusimamisha pambano. Namba 2. Maandalizi. Japokuwa mchezo huu umekuwa ukionekana kama ni hatari sana, ukweli ni kwamba kila kitu kimekuwa kikiandaliwa na wataalamu. Hivyo wanamieleka huelekezwa kila kitu cha kufanya kuanzia mwanzo wa pambano mpaka mwisho, kwani nia ya mchezo huu ni kuleta burudani. Hivyo wanamieleka hufanya mazoezi ya kutosha kuhusu pambano hilo kabla ya siku ya mechi. Hivyo kila utakachokuwa unakiona ni marudio tu ya kile walichofanya katika mazoezi yao. Kama nilivyokueleza, ni kama wanamuziki na madansa wao wanavyofanya mazoezi kabla ya onyesho, ndivyo walivyo wacheza mieleka, haijalishi ni nini unakiona. Namba 3. Kelele feki. Kwa wale wanaotazama mchezo huu katika luninga, wamekuwa wakihamasika zaidi na kelele zinazopigwa na mashabiki waliopo uwanjani wakitazama mchezo huo. Lakini kwa wale waliobahatika kufika uwanjani na kutazama kupitia runinga, walianza kugundua kuna tofauti kubwa sana ya shangwe zinazosikika. Na baada ya wataalamu wa sauti kufuatilia, ilikuja julikana wazi kuwa WWE wamekuwa wakitumia sauti feki za mashabiki ili kunogesha mapambano yao. Hivyo Kile unachokisikia mara nyingi si sauti halisi za watu waliopo uwanjani, bali ni editing zinazofanyika kukupa wewe hamasa. Lakini hiyo si sababu pekee ya kuweka kelele feki. Hebu tutazame sababu inayofuata. Namba 4, takwimu za uongo. Mara nyingi zikiwa zimebaki siku chache kwenda kwenye mapambano mbalimbali ya mchezo huu, WWE wamekuwa wakitangaza kuwa tiketi zimekwisha. Wakati mwingine inaweza kuwa kweli, lakini baada ya ujio wa mitandao ya kijamii, WWE walianza kuumbuka baada ya watu waliohudhuria katika mapambano hayo kuweka picha mtandaoni wakionyesha wazi kuwa uwanja unakuwa haujajaa na wakati mwingine umekuwa na watu pungufu, kinyume na kile walichokisema kuhusu tiketi. Na hapo ndipo sauti feki zinapokuja kusaidia, lakini pia wamekuwa wakifanya hivyo ili kuwaaminisha watu kuwa pambano hilo ni kubwa sana, ndio maana tiketi zimeisha. Hivyo watu huamua kutokosa kulitazama katika runinga na hiyo huongezea mapato zaidi. Namba 5, damu feki. Katika mapambano kadhaa, inawezekana ulishawahi ona wanamieleka wakitoa damu kutokana na kipigo toka kwa wapinzani. Hii ilikuwa kwa ajili ya kuwadanganya watazamaji kuona kama mapambano hayo ni ya kweli na ni hatari, jambo ambalo si kweli, kwani ilikuja kujulikana kuwa WWE wamekuwa wakiwapa wanamieleka hao kitu kama kidonge au kijifuko kidogo sana chenye damu ambacho mwanamieleka hujipaka pale muda unapofika. Kwenye moja ya mapambano wanamieleka alionekana kupewa kidonge hicho ana moja ya watangazaji wa mchezo huo, na baada ya sekunde akaonekana akiwa ameloa damu usoni. Namba 6, kujificha uvunguni. Nadhani umeshawahi kuona mara kadhaa wanamieleka wakitoka ghafla katika ulingo, na mfano mzuri ni mwanamieleka Undertaker. Na ukijiuliza ni nini hufanyika, ukweli ni kwamba wanamieleka hawa hujificha chini ya ulingo huo ambapo anaweza kukaa vizuri, na kuna runinga ambayo hutumia kutazama pambano hili ili kujua ni wakati gani sahihi wa kutoka, na makosa yaliyoshawahi kutokea na wanamieleka akaonekana kutokea uvunguni na kuingia ulingoni kabla ya taa kuzimwa vizuri. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Amsadati na mwandaaji ni Justin Shedi, na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.